Alhaqu subhanahu wa ta'ala akaanza sura kama hii kwa kutuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muzammil, ewe uliyejifinika finika. Akamuita Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hali ambayo kwamba yuko ndani yake, na hii ni moja katika uslubu ambazo kwamba walikuwa wakizitumia Waarabu kama mulatafa, kama kumpa maneno mazuri mtu, kama kumhisisha mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anakuja msikitini, anamwona Saidina Ali amelala na mchanga upo juu yake, anamwambia ya aba turab, ewe baba wa turab, wa mchanga ama wa vumbi. Saidina Ali hana mtoto aitwa Turab, lakini ni uslubu wa Kiarabu, kwa sababu ile hali aliyokuwa ndani yake katika lile vumbi amemuita hivyo. Kule alipomwona Hudhaifa anasinzia, alimwambia nini? Ya Nauman, ewe mwenye usingizi. Ni hali ambayo kwamba yuko ndani yake. Alipomwona Saidina Abu Huraira anampenda paka, akamwambia ya Aba Huraira, ewe baba wa paka. Hii ni moja katika asalib za kilugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akaitwa kwa jina la Al-Muzammil. Na Al-Muzammil ni moja katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na tulipokuwa tunafasiri Suratul Mudaththir tukasema pia ni katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majina mingi kweli kweli, ana majina mingi sana. Idadi iliyopatikana kubwa ni ile iliyokusanywa na Abul Abbas Ahmad bin Jaafar Al-Kitani katika maulama wakubwa wa umma huu. Ametunga Al-Bahru Zakhir fi asma'i sayyidil awaili wal awakhir, akakusanya majina 4201 ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hii ni elimu kamili, elimu ya majina ya Mtume na maana ya majina kama haya. Aljenki katika kitabu chake Majma'ul Anwari Al-Alawiyya fi Mu'jam al-Asma'i an-Nabawiyya ametaja vitabu 112 vilivyotungwa kuhusu majina ya Mtume tu. Vitabu sio amekusanya majina 112, ametaja vitabu ambavyo kwamba vimetungwa na maulama kuhusu majina ya Mtume, vitabu 112. Hii yote ni kutuonesha sharaf na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa mpaka majina yake yametungiwa kitabu, nguo zake zimetungiwa kitabu, bali mpaka viatu vyake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ibn Qutayba ana kitabu chake Fathul Mutaal fi Madhi Ni'al, kitabu kizima chazungumzia kiatu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndo yule Salahuddin al-Munjid akatunga kitabu chake Mu'jamu ma ulifa an Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, akataja vitabu zaidi ya 1000 ambavyo kwamba vimetungwa kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiumbe ambaye kwamba amezungumziwa na kuelezwa na kubainishwa kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.